Naam, uhali gani mfuatiliaji wa 360 On Air au Moka 360 TV bana, huu hapa ni wasaa wako mwingine tena katika anga za kimichezo, na leo tumeweza kuangalia masuala mazima ya usajili ambayo yameweza kushika hatamu na hususan katika vilabu vingi sana barani Afrika. Tunaona tunashuhudia huyu akienda huku, huyu akienda kule, na hawa wakipokonyana wachezaji, hawa wakifanyana hivi. Yote kwa yote ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha timu zao zinaweza kupata sura nzuri katika msimu ujao wa ligi kuu na wa nchi husika ambayo timu itakuwa inatokea. Na mimi nimebezi sana kuangalia katika upande wa taifa la Tanzania ambayo kuna ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika na mara zote imekuwa ikiweza kufanya vizuri kupitia ligi hiyo, basi imeweza kutoa wachezaji wengi sana ambao wanaweza kusajiliwa kwa madau makubwa kwenda katika vilabu vikubwa, yes, na kuweza kupata status na kuweza kuiweka ligi katika kiwango kizuri kabisa na katika anga, katika suala zima la kimichezo. Basi bwana, moja kwa moja katika takwimu zetu imetupelekea kwenda kuangalia usajili ambao umeweza kufanyika na klabu ya Young Africans. Naam, kabla hatuja kwenda kutambua Young Africans wameweza kuboresha kikosi chao kwa namna gani, na vitu gani ambavyo wameweza kuongeza na watu gani ambao wameweza kukatwa, naam, na kipi ambacho kinaendelea kwa sasa. Ni jambo la busara sana kama utakwenda kwanza kusubscribe channel yangu ya YouTube at Moka 360 au 360 on Air kwa ajili ya kuweza kupata updates mbalimbali ambazo zinakujia. Ukishafanya hivyo pale ukibonyeza neno subscribe, then ukaja ukagusa ile alama ya kengele, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu ambapo tutakuwa tunatoa. Naam. Klabu ya Young Africans wameweza kufanya usajili mkubwa baada ya kupindua meza kwa kiungo wa kimataifa ambaye anaitwa Bala Mussa Conte. Naam, inasemekana kwamba klabu ya Simba waliweza kufanya mazungumzo na wakala wa Bwana Mussa Conte, lakini walishindwa kuweza kufikia kuipata sahihi ya mchezaji huyo, na moja kwa moja klabu ya Young Africans imeweza kufanikiwa kuweza kuinyaka saini ya mchezaji huyo na wachezaji wengine wengi kabisa bana. Kwanza nikurudishe nyuma tu. Kwa kifupi, Yanga ilipitiaga changamoto moja hapo nyuma. Yanga ilikumbwa na marufuku ya usajili kutoka FIFA kutokana na madai ya malipo yasiyolipwa kwa wachezaji wa zamani. Hata hivyo, marufuku hiyo iliondolewa baada ya klabu kumaliza migogoro hiyo kuruhusu usajili wa wachezaji wapya sita. Ikiwa una naam, klabu ya Young Africans imekuwa na shughuli nyingi za usajili kuelekea msimu wa 2025 mpaka 2026 ikiwa na malengo ya kuimarisha kikosi chake kwa mashindano ya ndani na kimataifa. Naam, usajili mpya ambao Yanga wameweza kuufanya katika msimu wa 2025 na 2026 naam, ni mmoja ya kumsajili winga mwenye umri wa miaka 22 kutokea pale AS Vita ya nchini DR Congo. Naam, Jonathan Ikangalombo alisajiliwa kwa uhamisho huru na kusaini mkataba wa miaka 2 na chaguo la kuongeza mwaka mmoja. Alionekana kwa mara ya kwanza katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger. Naam, bwana, mchezaji wa pili ambao Yanga wameweza kuinyaka saini yake ni Bala Mussa Conte, kiungo mkabaji kutoka Guinea aliyekuwa akichezea pale klabu ya Klabu Sports Sfaxien ya Tunisia. Alisaini mkataba wa miaka 3 akichukua nafasi ya Khalid Aucho aliondoka kwenda zake huko Israeli, na watu wengi tunatambua kwamba Aucho alikuwa ni kama muhimili wa klabu ya Yanga. Je, ataweza kuziba pengo bwana Bala Mussa Conte? Kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kuweza kuifanya ili mradi wa kuweza kuhakikisha mashabiki wa Yanga wanasahau kabisa jina la Khalid Aucho kwa namna moja ama nyingine, kwa kazi iliyotukuka ambayo alikuwa akiipiga pale dimbani katikati, bwana Khalid Aucho. Bwana, kila la heri huko Israeli ambapo amekwenda. Usajili wa tatu ni wa Mohamed Doumbia, kiungo mshambuliaji kutokea Ivory Coast aliyekuwa akichezea Slovan Liberec ya Czech Republic, anatarajiwa kuleta ubunifu katika safu ya kiungo ya Yanga.
Naam, na wanne ni Joseph Gwede, mshambuliaji wa ndani, ni mshambuliaji wa Ivory Coast aliyekuwa akicheza Tuzlaspor ya Uturuki, alitangazwa rasmi kupitia akaunti ya Instagram ya klabu ya Yanga. Pia Israel Mwenda namba 5, mchezaji wa ndani aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili, na tumeweza kuona hata kwenye dabi Israel Mwenda aliweza kupata nafasi ya kuweza kucheza na ameweza kuonyesha kiwango kikubwa kabisa. Bana, hao ni top 5 ambao Yanga wameweza kufanya usajili na bado wanatuambia kwamba wanaendelea. Unaona bwana, na rais pia wa klabu Engineer Hersi Said alielezea kuwa klabu inalenga kusajili wachezaji wenye uzoefu wa kimataifa, kuimarisha benchi la ufundi, yes, na vitu kama hivyo bana. Tuliona ingizo la wachezaji wapya kama kina Clatous Chota Chama, kiungo mshambuliaji kutoka Zambia aliyetokea Simba hapo msimu jana. Pia tumeona Prince Dube Mpumelelo, mshambuliaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe aliyesajiliwa kutoka Azam FC, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa bwana Prince Mpumelelo Dube anatarajiwa kwamba inasemekana kwamba ameshaondoka tayari katika klabu ya Yanga na bado hatujaweza kupata taarifa kamili timu gani ambayo ameelekea. Pia za ndani kabisa kwamba Clatous Chota Chama, kiungo mshambuliaji kutokea Zambia pale na Azam pia nao wananyapia kwamba wanamtaka. Pia Chadrack Boka tumeweza kuona beki wa kushoto kutoka FC Saint Eloi Lupopo ya DR Congo ameweza kutua na kuweza kuonyesha kiwango kizuri kabisa katika msimu jana wa mwaka 2025 mpaka 2026. Pia na Mohamed Doumbia ndio kama kiungo mshambuliaji kutoka Ivory Coast pia anakuja na kuongeza pale makali katika safu nzima ya kiungo, japokuwa kuna taarifa za kuweza kutaniana za hapa na pale kwa wasemaji wetu wa vilabu hivi viwili kati ya Simba na Yanga kwamba huyu Ali Kamwe akiweza kusema kwamba Mpanzu tayari ameshadondoka wino pale klabu ya Young Africans, lakini kwamba hizo taarifa bado hazina ukweli ndani yake, na pia huku unakuta Ahmed Ali pia naye anasema kwamba bana, sisi tayari bwana Mudathir Yahya ameweza kudondoka wino katika klabu ya Simba Sports Club. Hizo zote ni tambo kwamba kuchangamshana akili kwa namna moja ama nyingine, lakini hakuna ukweli ndani yake. Bwana, kuna mchezaji mwingine anaitwa Ekua Celestin, kiungo kutoka Zoman FC ambaye usajili wake uko katika hatua za mwisho kabisa kuweza kusogea pale katika klabu ya Yanga. Pia Jonathan Sowah mshambuliaji kutoka Singida Black Stars pia na wanahusishwa kwamba anaweza akatua katika klabu ya Young Africans. Pia Faisal Salim Feitoto Zanzibar Finest kiungo kutoka Azam FC pia naye anahusishwa kutoka pale Azam na kwenda zake aidha klabu ya Yanga au Simba Sports Club. Pia Israel Mwenda beki wa kulia kutoka Singida Big Black Stars, na moja kwa moja tumeona bwana ameweza kudondoka saini yake pale Young Africans na kuweza kufanya vyema. Wachezaji walioongezewa mikataba katika klabu ya Yanga yuko Maxi pia Nzengeli, kiungo mshambuliaji kutoka DR Congo, beki wa kati wa kitaifa wa taifa la Tanzania Dickson Job pia naye ameweza kuongezewa mkataba. Pia Pacome Zouzoua kiungo mshambuliaji kutokea Ivory Coast pia naye ameweza kuongezewa mkataba. Miongoni mwa wachezaji ambao walioondoka ni Jonathan Ikangalombo, na kumrazi hapo mwanzo nilisema kwamba Jonathan Ikangalombo kwamba ameweza kusalia, lakini winga huyu kutoka DR Congo yeye bwana amefungashiwa virago vyake na kuweza kuondoka. Watu bwana wameweza kuvunja mkataba na kumwachia aende zake akatafute risk sehemu nyingine na sio Young Africans. Na pia kuna Kennedy Musonda, huyu mshambuliaji kutokea Zambia pia naye ameweza kuondoka. Na Clement Mzize mshambuliaji anayetajwa kujiunga na klabu ya Zamalek ya kule nchini Misri au klabu moja kutoka Ujerumani. Pia Homeni Abubakar, Duke Abuya, Jonas Mkude na Dennis Nkane, wachezaji waliomaliza mikataba yao na kuondoka klabuni ni hawa hapo ambao tumeweza hapo kukuwekea. Na kama klabu ya Yanga kuelekea msimu wa 2025 mpaka 26 wameweza kuja na mikakati kama ifuatayo. Klabu Yanga Sports Club inalenga kuimarisha kikosi chake kwa ajili ya mashindano ya ndani ya kimataifa ikiwa ni pamoja na ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la CRDB na michuano ya CAF. Klabu imejikita katika kusajili wachezaji wenye uzoefu na nidhamu pamoja na kuongeza mikataba ya wachezaji muhimu waliopo. Aidha, Yanga inaendelea na mchakato wa kumtafuta kocha mpya baada ya kuachana na kocha Miloud Hamdi. Naam, bana, ulikuwa unatufuatilia sisi hapa kwenye idara au sekta ya michezo kwenye 360 on Air. Bana, ulikuwa nami Moka 360.